Tuone kitu kimoja kinaitwa mizimu, mzimu. Haleluya. Na mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba yamkini una roho ya mizimu kwenye maisha yako. Na wakati mwingine tumekuwa ukisikiliza maneno ya wachungaji, watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta, wakisema leo tunakwenda kuvunja kila roho za mizimu kwenye maisha yako. Lakini kuna watu hawaelewi nini maana ya mzimu. Haleluya. Nao wengi wamekuwa wakishangaa. Hata mimi nilikuwa nikishangaa kwamba inakuwaje mzimu, na kwa nini mzimu? Kwa nini tunateseka kwa sababu ya mizimu, eza kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye vijiji, kwenye nchi fulani? Kwa nini mizimu? Haleluya. Nikajaribu kutafakari na kutafuta tafuta na kutamani kujua zaidi kwa nini mizimu hii inatesa maisha ya watu. Nikaona kwamba mzimu, tunaposema mzimu, ni kitu ambacho ni watu waliokufa alafu wanazuka kwenye ulimwengu wetu na wanatumika, ila ni kinyume na mpango wa Mungu au na kusudi la Mungu. Na mara nyingine watu mmekuwa mkienda kwa waganga wa kienyeji, alafu anakuambia ebu zungumza mambo yako kwa sababu babu yuko hapa. Usifikiri kwamba ni babu mwingine. Haleluya. Huyo ni babu yako, yaani anaingia kwenye ukoo wenu, anatafuta kujua. Haleluya. Na ukimsikiliza utashangaa kuna maneno mengine anayaongea yanahusu kweli kabisa juu ya maisha yako na maisha ya familia yenu. Haleluya. Hao ni mizimu. Na utamuona, utashangaa hawa watu wanaofanya hizi kazi za kuzimu mara nyingi huwa wanatumika eza kwenye miti mikubwa, kwenye mapango, kwenye magofu, yani sehemu ambazo hazipendezi pendezi kwenye mazingira tunayopenda sisi kuishi. Haleluya. Huko ndiko sehemu sana wanakozifanya hizi kazi zao za mizimu. Na familia nyingi zimeingizwa kwenye haya mambo ya mizimu kutokana na nini? Kutokana na mila na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kwenye mitambiko, hapo unaingizwa bila wewe kujua. Unaona ni kitu tu cha kawaida. Kwa sababu tukikuuliza swali, kwani mtambiko una umuhimu gani? Au unakusaidia nini wewe? Ukichunguza hakuna chochote tunapata kwenye hiyo mitambiko. Lakini ni roho ambazo tulirithi kutoka kwa familia zetu waliopita nyuma, ambazo zinatusababisha sisi kuingia huko na sisi tunaanza kutumikishwa kinyume na Mungu wetu. Haleluya. Na Mungu anachukizwa sana na haya mambo. Haleluya. Na mara nyingine tumekuwa tukiona kawaida kawaida. Yaani haya mambo ukiingia mle wewe unaona ni kawaida, kwa sababu ufahamu zako zinafungwa usijue kwamba hichi unachokifanya sio kitu sahihi. Na watu wengi wameingizwa huku. Ndio maana unashangaa wewe ukishajiona, ukishika Biblia ile unataka kusoma neno unasinzia miayo ya kutosha, jua wewe ni jirani na mizimu. Haleluya. Unaendeshwa.
Unataka kuomba, yani ndio kwanza usingizi mzito unakujilia. Jua kabisa, yani wewe umetengwa kwa kazi hizo za huko, kwa Mungu haupo. Haleluya. Lakini ashukuriwe Mungu, leo lazima tutoke huko katika jina la Yesu. Hizi mitambiko, mambo ya kale yametusababisha sana sisi kutuingiza mahali ambapo hata Mungu wetu hapendi. Haleluya. Na leo natamani kila mmoja ajijue na atamani kutoka huko katika jina la Yesu. Na hii mizimu mara nyingi huwa inatumia sura za watu. Unaweza ukamuona bibi yako, unaweza ukamuona babu yako anazungumza na wewe na sauti ni ya huyo babu, na wewe ukaamini kabisa kwamba babu alinitokea, nilisikia sauti ya babu. Haleluya. Hiyo ni roho za mizimu zinatumia sura ya watu, ni roho za watu waliokufa, ni mapepo. Hakuna Mungu anaweza kutumia sura ya mtu aliyekufa akaja kuzungumza na wewe. Ukiona hivyo jua kabisa huyo sio Mungu. Haleluya. Kwa sababu hakuna uhusiano kati ya aliyekufa na aliye hai. Tumetengwa. Haleluya. Ndio maana hata ukisoma zile habari za Lazaro na yule tajiri, mwishoni na walio juu, mmetengwa. Mtu wa huku hawezi kwenda huku na wa huku hawezi kwenda huku. Sasa na katika ulimwengu wetu tunaoishi hatuna uhusiano kati ya mtu aliyekufa na aliye hai. Haleluya. Ukiona hiyo kimbia. Na leo watu wengi sana waliofiwa na waume zao au na wake zao huwa wanaota wamewajia hata usiku, wamelala naye na anaisikia sauti kama ni ya kwake. Hiyo ni mizimu. Lazima uombewe ili iondoke, isiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hawa mizimu wanasababishaga mikosi, balaa, magonjwa, maradhi. Hakuna faida, hakuna uhusiano. Haleluya. Siku moja nikiwa nimelala, nikamwona chumba changu kikajawa na watu wengi, mabibi wengi, wadada wazuri wakajaa kwenye kile chumba. Lakini wengine wameshika visu, wengine wameshika, yani wanakuja kama wako kwenye zali, wanataka kuniua. Sasa mimi kila wakitaka kunisogelea hawawezi, ila mimi niko kama hatua 10, wao wako hapa. Wanang'ang'ana, yani mwingine unaona mikono tu zile action jinsi gani ya kunikamata, wanashindwa. Lakini nilishangaa kitu cha tofauti ambacho nilikuja kukijua baadaye. Alishuka mama mmoja amejitanda kanga, akashuka akakaa katikati ya wale na wale, akakaa katikati, akawa ananiambia akasema, mimi ni bibi yako, mimi ndio ninayekulinda, hakuna yoyote atakayekusogelea. Ghafla wale wadada wakapotea na yeye akapotea. Nikawa nimetoka nje. Wakati nimetoka nje, nikawa nimesimama karibu na mti. Si hadithi ya mtu, na hadithi ya kwangu. Haleluya. Nikawa nimesimama kwenye mti mmoja, akatoka nyoka akaning'ata hapa kwenye bega. Wakati nahangaika jinsi gani, akatokea mjomba wangu ambaye alikufa zamani, namfahamu na sura yake, alikuwa ni meja wa jeshi. Haleluya. Akashuka, akatokea, Akanyonya ile sumu, yani akaweka mdomo wake hapa nilipong'atwa, akavuta ile sumu, akatema. Akaniambia hakuna yoyote anayeweza kukusogelea akakuweza. Mimi nipo kwa ajili ya kukulinda. Haleluya. Ikapita siku mbili, akatokea tena kwenye ndoto. Amekaa ananipa maelekezo, sema maelekezo, kwamba mimi ni mjomba wako. Kweli nilikufa, lakini nataka nikutume kwa mtoto wangu na kwa dada yangu ambaye ni mama yangu mimi. Nikamsikiliza, lakini sauti ya ndani ikaniletea lile andiko kwamba hakuna uhusiano kati ya wafu na walio hai. Huyu si mtu wa kawaida. Nikapata nguvu, nikaanza kukemea. Nikikemea sauti haitoki, nakazana nashindwa. Lakini nilipotamka ili neno, nikasema kwa jina la Yesu, kuanzia leo hatuna uhusiano kati ya wafu na walio hai. Wewe ulishakufa, kuanzia leo sikuhitaji kwenye maisha yangu. Ghafla akatoweka kama kivuli. Haleluya. Nikaamka nikafikiri sana. Unajua ukiwa mchanga kiroho unapata tabu. Afu ndoto ya kimungu huwa inakuja pure, haipungui, haitoki kwenye akili yako, haitoki kwenye mawazo yako. Saa zote unaiona kama move ikikurudia rudia. Haleluya. Nikajua huyu ni Mungu. Tangu siku hiyo sikuwahi kumuona tena. Kama ilikuwa ni Mungu angelirudi, lakini kwa sababu sio Mungu, alitamani labda ningekuwa labda mganga, mzimu unaotumika ni wa mjomba wangu, nitoe maelekezo kwenye familia yetu, tayari tungekuwa tumetekwa. Haleluya. Kwa hiyo hiyo nilikataa, nikaipinga, mpaka leo sijawahi kuona hivyo vitu tena. Kwa nini nazungumza hivi? Yamkini uko mahali hapa ulishawahi kuona vitu kama hivyo, babu yako wa kale. Haleluya. Hiyo ni mbaya sana. Kama ulifiwa alafu unamuona yule aliyekufa na kujilia, jua kabisa kuna nguvu ingine unayotembea nayo. Sio Mungu, sio yoyote, ni shetani, ni nguvu za giza. Unachotakiwa ni kusimama na kujikaza kiuno na kukemea kwa jina la Yesu, na hiyo nguvu itakuachia na utakuwa huru. Haleluya. Leo maisha ya watu yamekuwa ya dhiki sana kwa sababu ya hili lijitu ambalo linaitwa mzimu. Haleluya. Nachukia kabisa. Tumesoma kwenye huu mstari Warumi 14 na ule mstari wa 9. Biblia inasema maana Kristo alikufa akawa hai tena, kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai. Kama Kristo Yesu anamiliki waliokufa na walio hai, sasa kwa nini umilikiwe na mapepo? Kwa nini umilikiwe na jini maaba? Kwa nini umilikiwe na hizi roho za mizimu kwenye maisha yako, wakati Kristo alikufa na yuko hai kwa sababu yao wote waliokufa na walio hai? Kwa nini Kristo alitupa hili neno? Ni kwa sababu tutambue tuna nguvu, na hii nguvu ni nguvu ya Kristo Yesu peke yake. Ukiona mzimu wote kwenye maisha yako, kemea, maana tumepewa jina lipitalo majina yote. Katika hilo jina kila goti litapigwa. Haleluya. Tunataka nini Mungu atutendee?
Tunahitaji nini Mungu atufanyie? Haleluya. Lazima turudi kwa Bwana. Haleluya. Yeye alikufa lakini yuko hai kwa walio hai na waliokufa. Kwa hiyo tunahitaji tumweke Kristo karibu, mfanye kuwa rafiki, mfanye kuwa kila kitu kwako. Hakuna kinachoweza kuingia kwako ukiwa na huyu mtu Yesu Kristo. Ili andiko ni zuri sana. Unalia nini? Unateseka nini? Wakati yuko anayemiliki walio hai na waliokufa. Wote tunamilikiwa na yeye. Unachokiona kina nguvu kiasi gani kwenye maisha yako, ndio ujue kwamba Mungu alikuacha. Haleluya. Haleluya. Piga keyboard. Angelikuwa ni mtu mwingine angepuuza. Nimechoka, kwani hakuna wengine? Anazira. Kumbe Mungu ana watu wengi. Ukizira wewe, yamkini Bwana amenichagua. Nikihubiri hapa nikichoka naenda kupiga keyboard, ghafla mnaona instrumento zinakaa vizuri. Roho wa Mungu ni kiboko. Haleluya. Anatutengeneza tu kila siku. Wewe ukiacha kuja, kuna watu wako hapa, mambo yatakwenda tu. Haleluya. Kwa hiyo Sauli, tukirudi kwenye habari yetu, yeye hakuisikia tena sauti ya Mungu, na Wafilisti wameshapanga vita. Sasa Sauli alishazoea kuuliza kwa Bwana kwamba Bwana ni waendee. Bwana anasema waendee. Haleluya. Sasa sauti ya Mungu imenyamaza kimya, kwa sababu yeye alirudi kimwili, akaanza kutembelea ule ufalme kama ni wake, akasahau kwamba yeye sio chaguo la Mungu, kuna mfalme mwingine. Haleluya. Na wakati fulani ukisoma hiyo hiyo Samueli wa kwanza 13:13, unaona jinsi ambavyo Mungu alimwambia Samueli kwamba huyu Sauli anitii wala hafati sheria zangu. Sasa mimi Mungu nimeurarua ufalme wake na kumpa mwingine. Nimekatiza ufalme wake. Ufalme wake atapewa mwingine. Unabii unaishi hata miaka ipite. Mwambie jirani, unabii unaishi. Na leo utauona unabii jinsi unavyoishi. Haleluya. Kwa sababu huu unabii ulihadisiwa kipindi miaka imepita, lakini ulikuja kutimia. Na hata kwako, kama una unabii juu ya maisha yako, wewe utulia tu mbele za Bwana, utatulia na utamuona Mungu unabii ukitimia kwako. Haleluya. Tumetabiriwa mengi, hata Jumapili tumetabiriwa mno. Haleluya. Sasa unabii huo unalindwa. Haleluya. Unabii unatolewa sadaka ili utimie kwa haraka. Sauli baada ya kufa Samueli akawa amsikii Mungu kabisa, akakasirika, akaamua sasa kutafuta njia mbadala. Wakati Sauli yuko na Mungu, alisababisha kuwaua waganga wote. Haleluya. Wenye pepo ya utambuzi wote wakauliwa, lakini akabaki mwanamke mmoja ambaye alikuwa Endori kama tulivyosoma. Haleluya. Jamaa mmoja katika watumishi wa Sauli akamwambia kunaye mwanamke mmoja mwenye pepo, lakini huyo mwanamke yuko Endori. Kwa sababu alisema anataka kuuliza ajue nini kimetokea kwenye maisha yake, kwa nini Mungu amenyamaza.
Sasa nikuulize swali, mzimu unaweza kukuambia kwa nini Mungu amenyamaza? Si lazima utakudanganya. Haleluya. Ili uwe mfuasi wake, utatafuta jinsi gani ya kukuvuta ubaki upande wake. Sasa Sauli akachengwa hapo, akasema nitakwenda kuuliza kwa huyo mwanamke. Jamaa akamwambia labda ujibadilishe, kwa sababu amri uliitoa wewe na wewe tena unaenda kuuliza kwake. Huyo mwanamke hawezi kukubali. Sauli akajibadilisha, akaenda kwa huyo mwanamke. Haleluya. Unaanza kuona hatua za mtu wa Mungu wakati ambapo hamuoni Mungu kwenye maisha yake anavyofanya. Alipofika kwa yule mwanamke, Biblia inasema akamwambia, nataka unipandishie mtu. Mwanamke mjanja, sema mjanja. Akamwambia, kwani wewe hujui amri iliyotoka kwa mfalme? Wanawake wote wenye mapepo ya utambuzi wote waliuliwa. Haleluya. Kiapo kina nguvu. Nimesoma habari nyingi kwenye Biblia. Kila mtu ambaye alitaka kuhifadhi maisha yake kuwa hai, alitamani mtu yule amtamkie kiapo ili afungwe na kile kiapo chake. Haleluya. Na kwa Sauli ikawa hivyo, akamwapia kwa Mungu akasema hautakufa. Ndipo yule mwanamke alipoingia eneo lake la kazi, alipofika mahali pale, sauti yake ikaanza kubadilika. Akamuuliza, unataka upandishiwe nani? Haleluya. Unataka upandishiwe nani? Ndipo Sauli akasema, nataka unipandishie Samueli. Mpaka yule mama alishtuka, kwa sababu kuna historia. Sema historia. Samueli alijulikana ni mtu wa Mungu, tena ni nabii. Alafu kwa mganga mtu wa Mungu apandishwe, inawezekana? Mwanamke alijua leo kifo changu ndo leo. Yaani nimpandishe kabisa mtu wa Mungu. Haleluya. Mwanamke akasema sawa, kwa sababu walishaapiana. Unajua ni kiapo. Kule kiapo kikitokea kimetokea. Sasa sisi tunapaga haki ya Mungu, nakwambia ukiniambia tu sitasema. Umejifunga, funga. Ndio maana leo watu wengi wanateseka. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo katika ulimwengu wa nyama tunaviona na kuvidharau, kumbe ndivyo vinavyokuwa mwiba kwenye maisha yetu. Leo katika jina la Yesu lazima tutoke hapo. Leo tutavigundua hivyo vijitu vidogo vidogo na tutatoka na tutavitamkia kwa jina la Yesu. Maana Biblia imesema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata nini? Haleluya. Tutavitamkia na vitaondoka. Haleluya. Yule mwanamke alipompandisha Samueli, Biblia inasema yule mwanamke alikuwa hajashtukia. Alipomuona Samueli, mwanamke yule, Biblia inasema alipiga kelele, akasema naona Mungu akitoka katika ardhi. Na Mungu huyo aliandikwa kwa herufi ndogo. Maana yake naona kuna mzimu wa tofauti umetoka kwenye ardhi. Haleluya. Yule mwanamke aliogopa kwa sababu kilichotoka hakikuwa kitu cha kawaida. Mwambie jirani, hakikuwa cha kawaida. Ndipo Sauli Akamwambia yule mwanamke, ni mtu wa aina gani huyo unayemuona? Ina maana Sauli alikuwa hamuoni Samueli, ila mwanamke anaona kilichotoka. Tunaenda kwa waganga wa kienyeji, hatujui behind kuna nini, lakini yule mganga anajua, ndio maana anakudanganya. Tumefunikwa, tumefichwa. Leo tutoke kwenye vifuniko hivyo kwa jina la Yesu. Wewe umewahi kuwaza jinsi ambavyo unavyoingia kwenye ile nyumba ya mganga, pale mlangoni kwanza kuna nini? Sio kwa kawaida, kuna kitu, kuna nguvu. Barikiwe sana mpenzi. Haleluya. Akasema huyu mtu aliyezuka hapa, kwanza nguo alizovaa, alivyojifunika, huyu si mtu wa kawaida. Ndipo Sauli, Biblia inasema akatambua ni Samueli. Biblia inasema Sauli alishuka hata nchi akalala kifudifudi, kwa sababu kuna kitu kimetokea. Haleluya. Kuna wakati Mungu anaweza akasababisha hata kitu kibaya, kama amekukusudia mema, akazungumza. Haleluya. Sasa nikuulize, yule aliyezuka kutoka chini kupandishwa alikuwa kweli ni Samueli au ha? Hakuwa Samueli. Ulikuwa ni nini? Ni mzimu. Haleluya. Na ule mzimu, wakati Sauli ameinama kifudifudi, amelala chini, ndipo Sauli akasema, yule Samueli akamuuliza swali. Ilikuwa ni mzimu, lakini Mungu alipitisha neno lake kwa ule mzimu, kwa sababu Mungu, Yesu bado alikuwa hajatufia. Haleluya. Bado alikuwa ajawa hai kati ya waliokufa na walio hai. Ndio maana Mungu akatumia hata ule mzimu kuleta taarifa yake kwa Sauli, ili Mungu aendelee kutukuzwa. Endelea hapo, akasemaje?
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
angalia, unajua alivyofanya Sauli,
angalia, unajua aliyofanya Sauli,
jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi
jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo ya utambuzi na wachawi katika nchi.
na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu
Mbona sasa unanitegea tanzi uhai wangu ili uniue?
ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana wa herufi kubwa,
Na huyu Sauli akamwapia kwa Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, akasema,
akasema, aishivyo Bwana wa herufi kubwa,
aishivyo Mungu mwenyewe,
haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
haitakupata adhabu yoyote kwa hili jambo.
Ndipo yule mwanamke aliposema,
Ndipo yule mwanamke aliposema,
je, ni nani nitakaye kupandishia?
je, ni nani nitakaye kupandishia?
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Na yeye akasema, nipandishie Samueli.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli,
Hata yule mwanamke alipomuona Samueli
alilia kwa sauti kuu.
alilia kwa sauti kuu.
Na yule mwanamke akamwambia Sauli,
Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, mbona umenidanganya?
akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Mfalme akamwambia,
Ndipo sasa lugha inabadilika. Haleluya. Baada ya lile pepo la utambuzi kumuona yule Samueli, ndipo likajua huyu aliyekuwa na mimi tunazungumza naye sio tena mtu wa kawaida, ni mfalme.
yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia yenyewe ikageuza ikasema, ndipo mfalme akasema, akasemaje?
Usiogope.
Usiogope, unaona nini?
Waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli,
Yule mwanamke akamwambia Sauli,
naona Mungu wa herufi ndogo
naona Ndogo, anatoka katika nchi.
anatoka katika nchi. Naye akamuuliza,
Na yeye Sauli akamuuliza, ni mfano wa nini huyo mtu?
ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka,
Akamjibu, ni mzee anazuka,
naye amefunikwa vazi.
na yeye amefunikwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Sauli akatambua kwamba huyu ndiye Samueli mwenyewe.
Akainama uso wake mpaka nchi.
Mungu kuna taabika, tuna tabu, tuna mateso, tuna mahangaiko, hatuna raha, hatuna amani. Mtu yeyote ambaye hana Mungu huwa ana tabu sana.
Kabisa.
Sauli mfalme wa nchi, ana kila kitu. Sema usitishwe na tajiri, tishwa na mtu mwenye mafanikio. Haleluya.
Amen.
We mwangalie tu yaendelee kula maisha yake, lakini ndani yake kama ana Mungu ana mahangaiko. Haleluya.
Amen.
Nimeangalia huyu ni mfalme wa nchi, lakini alikuwa anataabika. Chukulia maisha yako wewe, kama una Mungu, hospitali lazima kutundikiwa drip ni sehemu yako, kwa sababu hauna kinga. Haleluya. Ehe.
Anasema naye Mungu ameniacha, hanijibu tena,
Na Mungu ameniacha, hanijibu tena,
wala kwa manabii
wala kwa manabii wala kwa ndoto.
wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe
Kwa hiyo nimekuita wewe
ili wewe unijulishe
ili wewe unijulishe nifanyeje.
nifanyeje.
Sikiliza, kuna watu wakimkosa Mungu, kuna watu wakikosa vitu vizuri huwa wanaenda kuuliza mizimu. Nimeona pale dadangu alikuwa anakaa, kulikuwaga na mti mkubwa sana Wamasai kule Arusha. Wamasai ndo walikuwa wanakuja kufanya ibada zao pale, wanazungumza maneno yao, wakimaliza pale wanaondoka. Haleluya.
Amen.
Kukiwa hakuna mvua, imenyamaza kimya, wanakuja pale, wanaongea maneno yao, wanaondoka. Waliamini hiyo miungu kama inaweza kuwasaidia, lakini ndani yao hawana amani. Haleluya.
Amen.
Ndivyo kwa Sauli, alikuwa amekosa amani kwa sababu Mungu hazungumzi, manabii hawasemi, wala hana taarifa yoyote. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Samueli akasema,
Samueli akasema,
kwa nini kuniuliza mimi
kwa nini kuniuliza mimi?
akiwa Bwana wa herufi kubwa amekuacha?
Sasa hapo ndio napapenda, ndiko nikaanza kujua wakati wanaendelea na ile discussion, hapo ndipo Mungu alianzia kutokea.
Haleluya. Asante Yesu.
Haleluya.
Amen.
Akaamua ajidhihirishe sasa. Akamwambia, kwa nini kuuliza kwangu ikiwa Mungu amekuacha?
Naye amekuwa adui yako.
Sasa wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji, umeachwa na Mungu. Alafu sikiliza mziki huu. Hata mzimu wenyewe unauliza, unakuja kuuliza kwangu nikusaidie nini kama Mungu amekuacha? Maana yeye ndio mwenye vyote. Na yeye amekuwa adui yako.
Yeye Bwana wa herufi kubwa amekutendea kama alivyosema
Yeye Mungu mwenyewe amekutendea kama alivyosema kwa kinywa changu.
kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako
Bwana amekurarulia ufalme mikononi mwangu
na kumpa jirani yako,
na kumpa jirani yako, yaani Daudi,
yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana wa herufi kubwa,
kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana Mungu aliyeumba mbingu na ardhi,
wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki.
wala haukumtimizia Bwana hasira Kwa ajili ya Amaleki.
Kwa sababu hii, Bwana wa herufi kubwa amekutendea hili leo.
Kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe Amekutendea hili leo.
Tena pamoja na wewe,
Tena pamoja na wewe
Bwana atawatia Israeli,
Bwana atawatia Israeli
mikononi mwa Wafilisti,
mikononi mwa Wafilisti, hata na kesho wewe na wanao
hata na kesho, wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami.
Mtakuwa pamoja nami. Haleluya.
Amen.
Yaani maana yake utakuja huku niliko. Sio nini, sio kusubiri, ila kesho. Kesho. Haleluya. Yaani leo ameenda kuuliza kwa pepo, alafu pepo linamwambia kesho utakuwa pamoja nami huku niliko.
Bwana turehemu.
Maana yake atakufa. Nikuulize, shetani ana raha au hana raha?
Naomba rehema na tu. Hana raha.
Yeye alifuata jibu zuri, alitamani kusikia maneno matamu, alitamani kupata suluhisho la tatizo lake, lakini kumbe hapana amani kwa wale wafu. Hakuna raha katika ushirikina. Chochote unachofanya kinyume na mpango wa Mungu, umauti uko juu yako. Haleluya.
Amen.
Sauli alitamani kufurahishwa, lakini kumbe alienda kufupisha maisha yake. Akamwambia, kesho wewe utakuja huku niliko. Ehe.
Mara Sauli akaanguka chini kifudifudi,
Baada ya kusikia hayo maneno, Biblia inasema Sauli alianguka chini. Ehe.
akaingiwa na hofu kuu.
Akaingiwa na hofu. Si mlango huo tayari umeingia. Maana hofu ni mlango wa shetani, na hofu haina majibu. Hofu inakuondolea tumaini. Hofu inakuondolea maisha endelevu ya kesho. Hofu inachukua muda wako, inakuondolea furaha. Hofu ni mlango mbaya sana. Ukiwa na hofu umekaribisha mauti. Hofu. Ukienda kwa mganga wa kienyeji kuna hofu. Haleluya.
Amen.
Maisha yako hayawezi kuwa sawa sawa. Vipi ukitoka hapa nyumbani mwa Bwana, ukirudi nyumbani mwako, sikuna amani? Wana amani nyingi waijuao nini?
Sheria ya Bwana, hofu
Wala hawana ya kuwakwaza. Haleluya.
Hawana jambo la kuwakwaza. Yes.
Kwa hiyo Sauli akaingiwa na hofu baada tu ya kusikia maneno yale. Ukumbuke ni mfalme, ufahamu wake uko juu, pamoja na Mungu aseme, lakini alielewa yale maneno lugha yake. Haleluya.
Amen.
Na alijua hili lazima litokee. Haleluya.
Amen.
Tunajifunza kupitia maandiko matakatifu.
Amina kubwa.
Unapokwenda kwa waganga wa kienyeji, hawafanyi kawaida, wanatumia mizimu kufanya hicho unachotaka ufanyiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni chukizo kwa Bwana.
Amen.
Yote tunayoyafanya ni chukizo kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10.
Amen. Asionekane, asema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanamke au binti yake kati ya moto,
Biblia inasema asionekane mtu ampitishaye mwanamke au binti kati ya moto,
wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala asionekane mtu atazamaye bao,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
wala mwenye kubashiri.
Nyakati mbaya ni kama hizi za Sauli tulizotoka kuongea.
Amen.
Haleluya. Wala
Wala mwenye kubashiri, Wala msihiri,
wala msihiri,
wala mtu alogae
wala mtu alogae kwa kupiga mafundo,
kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo,
wala mtu apandishaye pepo kama tulivyoona, wala mchawi,
wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu,
wala mtu awaombaye wafu, kama tulivyokuwa tukifanya katika dini ile tuliyotoka, kwamba kuna ibada ya kuombea wafu. Anasema asionekane mtu aombaye wafu.
Yes.
Ibada za wafu.
Amina.
Ehe.
Kwa maana mtu atendaye hayo,
Kwa maana mtu atendaye hayo
ni chukizo kwa Bwana wa herufi kubwa.
ni chukizo kwa Bwana Mungu wetu aliyeumba mbingu na ardhi, aliyekusababisha uwepo. Ni chukizo. Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inaposema asionekane, yani hata unywele wako, hata unyayo wako hutakiwi kusogea kwa watu kama hao.
Haleluya. Rima yekete sikarabama
Ukishaona kuna mtu anapandisha mapepo, anazungumza, ujue hilo ni pepo la utambuzi.
kabisa.
Kaa mbali. Asionekane mtu alogae kwa mafundo. Kuna watu mnateseka, mmefungwa. Haleluya.
Amen.
Namfunga. Asionekane mtu afungae mafundo, wala anayefanya ibada za wafu, kuombea wafu. Hizo ni ibada ambazo ni chukizo kwa Bwana.
Amen.
Maana unayemwombea huyo mtu wako haujui alikoelekea. Haleluya.
Amina.
Maana hakuna ushirika kati yako na yeye. Ameshakufa, yeye ni mavumbi na mavumbini amerudi zake, 50 zimeisha, wewe endelea na 50 zako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama ulikuwa huko, rudi kwa Bwana. Anza kutafuta uzuri wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kufa kupo. Haleluya.
Amen.
Na mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi kabisa. Usizani ni hadithi. Maana siku hizi watu wengi wamejitungia mambo yao binafsi kwamba hakuna mtu akifa anazaliwa nchi nyingine tena. Subiri uzaliwe nchi nyingine tena. Hey, usitende mema ili ufe kwa amani, ulale katika Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndivyo tunavyojitiaga moyo. Mimi nahisi kabisa ukifa unazaliwa labda Marekani. Ndio watu hawasemi hata anazaliwa labda nani?
Nachingwea.
Huko Matindi gani huko? Vijibweni. Haleluya. Watu wengi wanawaza kama Ulaya ndo kuna raha, ungejua.
Amen.
Angalia ule moto. Angalia watu wanavyoungua. Angalia mafuriko. Angalia watu wanavyoteseka kwa sababu walikuwa wametosheka na walivyo navyo, wakasahau aliyewapa anastahili kuabudiwa milele na milele.
Say.
Wao wakastarehe, wakaona kama ni haki yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho ndio kinafanya watu wengi kumkosa Mungu. Heri ubaki jinsi ulivyo, upate raha na amani, ule ukashiba chakula, ulale umerizika, umemuomba Mungu wako, kuliko makuku yamekaa hapo mbele yako, magari yamepaki hapo nje, yani hauna shida yoyote, lakini usingizi upati. Kuna amani gani hapo?
Amna.
Umeenda kwa mganga, umeona mapenzi yamerudi, raha kama zote, ghafla raha zinaisha. Utafanyaje? Si ulikuwa unataka raha? Si lazima urudi ulikotokea, na lazima ukafanye hilo agano. Hilo ndio limetuingiza sisi kwenye ibada za wafu, kwa sababu ya kuchinja, kufanya kafara. Unapochinja unaambiwa tu sijui tunataka kuku, unafikiri ile damu ni kawaida, ni kafara ile. Na hakuna kafara inayokaa peke yake, inadai kafara ingine.
Maana umeshamwaga damu ya kwanza, inataka ya pili. Hujawahi kuona watu Freemason sasa hivi wanatamani kutoka, hawawezi. Wamemaliza familia. Ikiisha familia ni zamu yako. Haleluya. Nampenda Yesu akiwa msalabani akasema, mama mwangalie mwanao na mwana mwangalie mama yako. Tumeachiwa. Haleluya.
Amen.
Tupendane, tuangaliane. Mama mwangalie mwanao na mwanao akuangalie wewe.
Amen. Na baada ya siku sita,
Na baada ya siku sita
Yesu akawatoa Petro na Yohana. Vizuri sisi kuwapo hapa.
Ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Ukitaka nitafanya hapa
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha marehemu Musa na kimoja cha marehemu Eliya.
vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema,
Alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Weka koma. Haleluya.
Amen.
Swali linakuja. Swali. Mwambie jirani swali.
Swali
Ukitokewa na mtu aliyekufa, ni mzimu ni Mungu?
ni mzimu.
Sasa Yesu katokewa na Musa na Eliya. Hawa si tuna historia nao? Si walishapotea katika ulimwengu huu? Inakuwaje tena wazuke karibu na Yesu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tunaposoma Biblia tujiulize maswali. Kwa sababu mimi ninapojua ya kwamba mtu aliyekufa huyo si yule akitokea katika ulimwengu huu. Huo ni mtu mwingine aliyevaa sura. Kuna watu leo mnalala na wanaume hamwajui, lakini wamevaa sura.
Kabisa.
Kuna mwingine anaweza kaja na sura ya kaka yako alishakufa. Waza sasa umelala na kaka yako, sura yake ni hii hapa. Utaamka ukiwa kamili kamili?
Hapana.
Lazima upate mawazo. Huyu ni nani? Mbona kaka leo kanijia amelala na mimi? Kasahau mke wake au vipi? Haleluya.
Amen.
Kuna vitu nimesema ni vidogo vidogo, lakini vina mateso makubwa.
Amen.
Ukiota unalala na mwanaume ambaye sio mtu wako, sio mume wako, sio mke wako, jua kabisa hata kwenye maisha yako ya ndoa hamwezi kuwa na amani.
Kabisa.
Hata utafutaji wa pesa ni wa shida. Hata hali yako ya kikawaida kawaida inabadilika. Na wengine mmefikia hatua hata ya kuwa matasa. Na wengine mmefikia hatua ya kupata HIV kwa sababu ya jini mahaba. Haleluya. Ni vitu vibaya sana. Sasa wakati nasoma hii habari, nikajaribu kutazama katika jicho la kiroho. Je, Bwana hapa unatufundisha nini?
Hallelujah.
Wakati wewe ni Mungu, alafu upendi sisi tuingie na kutazama nyota na kusoma nyakati mbaya na kwenda kwa waganga wa kienyeji. Umekataza hata kuwaendea wenye pepo la utambuzi, umekataa. Sasa sisi tufanyeje wakati wewe mwenyewe hali ilivyokuwa ngumu, mauti haya hapa, unauona msalaba, unaona zile fimbo, unaona ile taji ya miiba, unaona jinsi unavyocharazwa viboko, unaona jinsi unavyotemewa mate.
Rima yekete. Siyarababa wekatamose.
Hali hiyo ilikushinda. Vipi sisi?
Rima sekerebosa.
Ye mwenyewe akasema, mnautenda mti mbichi namna hii, vipi mkavu? Haleluya.
Amen.
Kuna maumivu. Vipi wewe?
Ilikuwaje ufike mlimani ghafla utukufu wako ukajidhihirisha katikati ya Petro, katikati ya Yohana na katikati ya Paulo? Unaonesha utukufu wako, maana mavazi yake yalibadilika, sura yake, akavaa uungu, akasimama mahali pa juu, hapakuwa pa chini. Kuna wakati ifike tukae mahali pa juu. Tengeneza mlima wako wa kiroho, tengeneza ndani yako. Sio lazima kuwe mlimani, lakini kwenye madhabahu ni sehemu ya mlima wa Bwana. Katika mlima wa Bwana ndipo anapopatikana. Ingia chumba cha ndani, zungumza na Mungu, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Ndivyo Yesu aliposimama eneo la mlima, sehemu pa juu, akabadilika ghafla. Hali ya hewa ikachange ghafla. Musa huyo hapa, Eliya huyo hapa, Petro, Yakobo na Yohana wanaona, macho yao yalifunguliwa. Haleluya. Wakawaona, maana waliwajua. Halafu katika ule utukufu na ile hofu iliyowakamata, Petro akasema, Bwana, kwa njia hii, kwa hawa watu na huu utukufu tuliouona hapa na huu uwepo, sitamani ibada hii iishe. Naomba tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Sijui wao wangekaa wapi. Haleluya.
Amen.
Utukufu ukishuka unajisahau
Kabisa.
maana pale ni Mungu mwenyewe anashughulika na wewe.
Rama yekete seke.
Haleluya. Ndio maana unaona wale watu walipatwa na hofu ya kiroho, wakazungumza taarifa kwamba tujenge ili tupate mahali pa kuabudu vizuri.
Amen.
Watu wakipanda kwenye mlima wote watashuka mbele zako hapa, wakiamua kuingia kwa Musa, kwa Eliya au kwako, ili tukupate vizuri.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na utukufu usiondoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa tunarudi katika kimwili. Yesu mwana wa Mungu anaongea na watu waliokufa, si mizimu ile.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Ukirudi katika jicho la kiroho, mwambie jirani, jicho la kiroho.
Jicho la kiroho
Eliya alikufa, alipaa,
alipaa.
hakushuka kuzimu.
Yes.
Musa alikufa au Mungu alimwonyesha tu njia, nenda mlima ule, afu hakuonekana kaburi mpaka leo alionekana.
Yes.
Huyo alikuwepo au alipaa?
Haijulikani.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawa watu ukirudi katika ulimwengu wa kiroho unagundua hawa watu hawakuwa watu wa kawaida. Hawa watu walikuwa ni kusudi la Mungu kwa ajili ya sisi kututengeneza na kutupa uimara.
Amen.
Maana Kristo Yesu anasema Eliya atarudi katika mwili na katika roho.
Amen.
Na wanafunzi wakamuuliza atarudije? Akasema kwani hata sasa si mnaye, na ndiye atakayeteswa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayesoma Biblia ananielewa.
Yes.
Kwa hiyo Eliya alikuwepo. Wale watu ndio huyo huyo Yesu, sema tu alijigawanyisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakukuwa na mzimu pale, bali utukufu wa Mungu ulishuka kwa ajili ya kulitengeneza lile agano na agizo ambalo alisema Eliya yupo katikati yenu, na huyu ndio atakwenda kuteswa na kubeba dhambi zote za ulimwengu.
Amen. Woo! Amen. Amina. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maswali
Rima yekete saka baba yekete.
lazima tuwe nayo.
Rima yakamosekere baba.
Ndivyo Mungu anavyotamani tuendelee kupata tafakari ndani ya maisha yetu.
Rima ya manda karabazekete. Sikarabo.
Natamani wewe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, na wewe unayempenda ni vibwengo. Haleluya.
Amen.
Yesu alishafika kuzimu, amenyamazisha yale makelele yote, mauchafu yote ambao walikuwa wakiabudu Waamori, yote hiyo aliichukua yeye.
Amen.
Leo tunamwabudu yeye peke yake. Rudia.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli,
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
na mtesi wa hao wakutesao.
Rudia.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli
Lakini ukisikiliza sauti ya Mungu kweli
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako
na mtesi wa hao wakutesao.
na mtesi wa hao wakutesao.
Amen.
Unataka sauti ipi masikioni mwako leo? Hii ndio sauti ya Bwana. Wakati nikiandika hili somo nikapitiwa usingizi, nikamuona Hepi amesimama mbele yangu, akashika hichi kichwa changu akasema, nadhifu kwenye akili yako. Haleluya.
Amen.
Nadhifu kwenye akili yako. Nikashtuka, nikaliandika haraka haraka, nikarudi kutulia, labda kuna kitu nitasikia, sikusikia. Haleluya.
Amen.
Nikaanza kutulia na kutafakari, nadhifu ni nini? Labda mzee Veda analijua sana.
Nadhifu ni usafi. Nadhifu ni usafi. Tunasema mtu ni nadhifu, ni msafi, mtakatifu.
Amen.
Amen.
Amen. Mzee Raymond?
Siko mbali na mzee Veda, yanafanana hivyo hivyo, nadhifu ni msafi ulio kweli katika Mungu ambaye anapendezwa na wewe.
Amen. Mama Veda ni nini hiyo wewe? Ndio hiyo hiyo.
Hiyo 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 naongezea kidogo.
Amen.
Nadhifu yani ni mtu bora, yani ni uaminifu, yani hakuna yani dosari, yani ni uko vizuri kwa Mungu.
Amen. Wow. Mpigie Bwana Yesu makofi. Alafu ikaja andiko Warumi 10:10. Yaani nilikuwa naandika kama kichani nini hichi?
Warumi 10:10. Nayo imeandikwa.
Nayo imeandikwa.
Imeandikwa hivi. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Yes. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
na kwa kinywa
na kwa kinywa
hukiri hata kupata wokovu.
hukiri hata kupata wokovu.
Wokovu.
Haleluya.
Amen.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu, na kwa kinywa mtu ukiri. Natamani tukiri leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako.